Iko juu, mimi nina hamasa, nina furaha. Kwanza wiki hii ni wiki ambayo ni ya morali kwangu, nimemfunga mtani, naenda Jumamosi kwenye mechi kubwa, naenda kucheza na bingwa mtetezi wa kombe la Champions League, kombe kubwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima niwe na hamasa kwa sababu naenda kukutana na watu wakubwa, naenda kucheza na wakubwa. Tayari nina hamasa na nimeshajipanga na kujiandaa na mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi mashabiki kwenda uwanjani na kujaza uwanja na kama kawaida yetu kushangilia mwanzo mwisho, kuipa support timu yetu.
Wydad na Raja ni watu ambao wanatoka taifa moja na ni timu kubwa, timu tajiri, timu zenye mashabiki wengi, lakini timu ambazo zina wachezaji bora zaidi kuliko klabu ya Simba. Hamuingii kwa hofu yoyote, labda kana kwamba mnakwenda labda kuhisi mnaweza mkapoteza?
Simba sasa hivi haihofii timu yoyote kwa sababu tayari tushakutana na timu kubwa, tulikuwa tumebakiza kukutana na Wydad. Kwa hiyo tushacheza na Raja, tumecheza nyumbani kwao, tumecheza vizuri japokuwa hatukupata ushindi, lakini mambo mengi ambayo yametokea kule Raja kila mtu ameona. Hatuhofii mashabiki wao kuwa wengi kwa sababu hata sisi tuko nyumbani kwetu na tuko wengi na tutajaa, tutafanya kile ambacho tunapaswa kufanya nyumbani. Kule kwao tunaenda kumaliza kazi. Kwa hiyo kazi kubwa inatakiwa ifanyike Jumamosi, kazi kubwa inatakiwa ifanyike hapa nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kumaliza kazi yetu nyumbani, baada ya hapo tukienda kule kwao ni kwenda kumalizia. Kwa hiyo kazi kubwa ni nyumbani kwetu, kazi kubwa ni sisi mashabiki tuko nyumbani kwetu, kazi kubwa ni wachezaji wetu kupambana uwanjani. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakisubiria siku ya Jumamosi. Hiyo mechi nyingine ya marudiano sisi tunaenda kumaliza kazi. Kwa hiyo tunachoangalia ni sisi kwetu. Hatuhofii wao kwao, kwa sababu kule tutajua namna gani ya kwenda kupambana nayo. Tuna kocha mkubwa pale, tuna Robertinho anajua namna ya kuwasoma wapinzani, kwa hiyo anajua namna ya kucheza na Wydad. Kwa hiyo sisi hatuhofia kwao, kikubwa ni tuujaze uwanja wa Mkapa Jumamosi na tufanye jambo letu, na kikubwa tupate ushindi mnono kabisa.
Kila la heri.
Asante sana.